Nashukuru sana, nimesikiliza maswali na majibu yaliyoulizwa yote. Sitapenda sana kuuliza maswali yale yale kuwachosha viongozi wetu wa kidini, maaskofu na mashehe wote ambao wametumia muda wao kuongea na diaspora. Tuna zaidi ya watu 228 ambao wanatusikiliza, zaidi ya watu 600 ambao wameingia na kutoka, na vilevile kuna viongozi wa kisiasa wako chini ambao wanafuatilia mjadala huu. Diaspora itazungumzia, swali langu linajikita zaidi katika diaspora kwa Askofu Bagonza pamoja na Sheikh Ponda ambaye nimefurahi sana. Hii ni mara yangu ya kwanza kumsikiliza, ambaye namfuatilia sana, na Kitimba ambaye nilikuja kumjua wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa swali langu mimi kwa wote viongozi hao wa kidini, kwanza Mwalimu Nyerere katika hotuba zake nyingi sana ambazo alikuwa akikaribishwa kuhutubia mashehe pamoja na mabaraza ya kidini ya Kikristo, alizungumza bayana kabisa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini. Tarudia, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeundwa kwa katiba ambayo tulikuwa nazo hizo kwamba haina dini, na akatolea mfano katiba ya Tanzania sio sawasawa na katiba ya Iran ambayo nafikiri imeundwa kwa kufuata dini. Sasa swali langu mimi ambalo nataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walielewe, ili kama mkilijibu ipasavyo. Unafikiri ni kwa nini sasa hivi katika hii serikali ya CCM inatumia madhabahu na misikiti kwenda kuzungumzia masuala ya kiserikali na viongozi ambao ni wakuu wa hizo dini na kama katika makanisa na misikiti wanawapa madhabahu au kuingia msikitini na kuzungumzia masuala ya kijamii pamoja na masuala ya kisiasa? Nini maoni yenu wote nyinyi viongozi wa kidini, Sheikh Ponda, Kitimba pamoja na Askofu Bagonza?
Naona kama vile mitandao yao inawapa changamoto.
Ya,
Wote wako.
mimi ninakubaliana na wewe kwamba kwa mujibu wa katiba yetu serikali yetu haina dini na masuala ya dini ni nje ya utawala wa serikali, lakini viongozi wa serikali wana dini, wanakwenda misikitini, wanakwenda makanisani, wanakwenda mahekaluni na wengine wanakwenda mlingotini Bagamoyo. Sasa kinachotokea ninadhani mimi mpaka sasa huwa nafikiri ni out of courtesy kwamba mchungaji, askofu, shehe amemaliza sala, anamwona kiongozi wa serikali yumo ndani ya jumba la ibada. Kwa hiyo kwa nia njema anamkaribisha asalimie, na huyu mwanasiasa salamu zake ni za kisiasa. Anajikuta anatoa salamu za kisiasa. Sawa na sisi viongozi wa dini tunapowashwawashwa tukajikuta na sisi katika nyumba zetu wakati mwingine unajikuta umezungumzia masuala ya kisiasa out of courtesy, kwa nia njema. Naweza kupata shida kiongozi wa serikali anapo execute duties zake ndani ya hekalu, akatoa maamuzi, akatoa akahire and fire akiwa mle ndani na kadhaa, hapo nitaona shida, lakini kusimama akatoa salamu huwa sioni shida, labda kwa vile watu wana overdo. Nimeona leo kule Kenya ambako joto la uchaguzi limepanda. Rais Kenyatta wiki iliyopita aliyashutumu makanisa kwa kupokea fedha anazoziita chafu kutoka kwa wanasiasa, of course akiwa anamlenga Ruto. Sasa leo nikaona kanisa moja limemwandikia barua, aliwahi kulipatia msaada wa shilingi milioni 2, akalipapo 1,200,000. Kwa hiyo amemrudishia 1,200,000 yake, na wakamwambia hata wewe tunasikia maneno fulani kwamba hela zako sio safi, kwa hiyo tumeamua tukurudishie hela yako. Sasa ndizo siasa zenyewe hizo, ndio siasa zenyewe hizo. Kwa mimi ningesema straightforward kwamba kama ni kusimama kusalimia, mimi sioni shida. Naweza kupata shida pale wanapoanza kutoa decrees wakiwa kwenye mimbari za mahekalu ya kiibada, lakini serikali yetu lazima iwe secular na masuala ya uendeshaji wa dini yako nje ya himaya ya kiserikali. Asante sana.
Yeah. Mimi ni sawa, nichangie kama ifuatavyo. Nasikika?
Unasikika baba.
Sawa
Kaka Mike.
sawa. Nasema kwamba kiongozi wa serikali kama ameingia msikitini na kama muumini anaweza akapewa fursa ya kusimama kwenye jukwaa kuzungumza, lakini la msingi ni kwamba kile ambacho kinachopelekea kwamba asimame kuzungumza awe anakijua. Yaani hatuwezi kumsimamisha kwa sababu ni kiongozi wa serikali, isipokuwa kama kuna jambo la dini, yeye mweledi wa jambo la dini, kwa hiyo tunataka alizungumze, tunaweza kumsimamisha azungumze. Hiyo ya kwanza. La pili, tunaweza kumsimamisha kama kiongozi wa serikali, kwa maana kwamba tuna jambo ambalo tunataka ufafanuzi la kiserikali, tunataka ufafanuzi kwa kuwepo kwake pale ni fursa. Kwa hivyo tunamwomba asimame pale ili aweze kulifafanua hilo jambo tuweze kulielewa. Kwa namna hizi mbili tunaweza tukamsimamisha kiongozi wa serikali. Kinyume chake ni kweli kabisa kwamba haitumiki hivyo sasa, yaani watu wanamsimamisha kama kiongozi wa serikali na akisimama hapa kwenye mimbari anazungumza mambo ya kiserikali. Hiyo sio sahihi. Na katika kuonyesha kwamba sio sahihi, kilichotokea sasa hivi ni kwamba inatokea mara nyingi kiongozi wa serikali anakuwa mgeni rasmi katika shughuli ya kidini, lakini hatuoni mahala ambapo inatokea kiongozi wa kidini anakuwa mgeni rasmi kwenye shughuli ya kiserikali. Kwa hivyo ile mantiki pengine ilikuwa labda ni kuadhimishana, yani kupeana ile heshima haipo, kwa sababu kama ni kupeana heshima, basi ingeonekana kote kuwili, ingeonekana siku moja pia serikali imeandaa shughuli alafu mgeni rasmi anakuwa ni askofu, au serikali imeandaa shughuli alafu mgeni rasmi anakuwa ni shekhe, lakini hilo halipo. Kwa hivyo ningependa kufafanua kwamba inategemea na ule uratibu wa hilo jambo katika mimbari. Unawezekana ukampelekea kiongozi wa serikali asimame na ikawa iko sawasawa, lakini inawezekana kabisa akawa amesimama na ikawa ni kinyume na anakwenda kinyume kabisa na maadili. Kama atasimama kwa maana kiongozi wa serikali itakuwa sio sawasawa, lakini kama atasimama kwa maana kwamba ni mtu ambaye ni muumini wa Kikristo au muumini wa Kiislamu, na kile kilichopelekea watu wamkaribishe kuzungumza ni jambo ambalo yeye analijua kiasi kwamba anaweza akawahutubia watu au akawaelewesha watu wakaelewa, ni sawasawa. Au amekaribishwa awe mgeni rasmi ili iwe ni fursa ya kuelezea jambo ambalo pengine ni hitajio la waumini pale, lakini la kiserikali ambalo wamesimamisha pale ili atoe ufafanuzi, hiyo pia inakuwa ni sawasawa. Lakini sio kumkaribisha kwa sababu ni DC, kumkaribisha kwa sababu ni waziri, yani hakuna uratibu uliozingatia mambo haya mawili, hiyo inakuwa sio sawasawa. Kwa hivyo niseme kwa kifupi sana, tunaweza kusema kwamba viongozi wa serikali wamefika mahala wame hijack majukwaa ya dini. Lakini sasa hiyo ni kutokana na udhaifu, yani kutokana na ule udhaifu wenyewe wa wale viongozi wa dini katika makanisa au viongozi wa dini katika misikiti, kwa maana kwamba wameshindwa kuliratibu jambo hilo vizuri na likawa wenyewe hawajavunja zile taratibu za imani yao, lakini vile vile hawajavunja vile vile ule mfumo ambao tulikubaliana pengine wa siasa wa kutenganisha kwamba mambo haya ya dini yawe upande wake na mambo haya ya serikali yawe upande wake. Kimsingi nilipenda kufafanua kuonyesha kwamba hali iko hivyo na ilitakiwa iweje.